Katiba mpya ndio inakupa chakula. Ebo, akikwambia hivyo anakudharau wewe kwamba una akili. Unajua kwa sababu gani? Katiba ndio mkataba wa wananchi na watawala ambao ni serikali. Katiba ndio inayosema haki ya mimi na wewe kumiliki ardhi. Leo tusipokuwa na katiba nzuri, siku itatokea kiongozi wa serikali anakuja shambani kwako kwenye bonde la Kilombero, anakuta pale umepiga pale mbawa mbili yako imeota imenawiri namna hii, anasema kule kwangu hainawiri, shamba hili nalitaka. Anakupola hilo shamba limee mpunga. Washapola? Toba, tumechelewa. Lakini katiba ndio inayosema haki ya mwananchi kumiliki ardhi, na katiba yetu inasema sisi wananchi ndio wenye maamuzi nani apewe ardhi, lakini ardhi hiyo ni mali ya umma. Umma ni mimi na wewe, na ndio maana wazee wetu zamani walikuwa wanakatiana mashamba bure, hakuna aliyewauzia. Sisi ndo tunauziana wenyewe kwa hiari yetu, si ndio? Serikali haiwezi kuja kutuambia watu wote wa Lupiro hatukununua ile eneo tuondoke, kwa sababu serikali inajua ardhi ni ya wananchi. Sasa katiba isiposema vizuri, ukiporwa ardhi umeporwa shamba, ukiporwa shamba umezuiwa kulima mchele. Haya, katiba hapo haijakufanya ukose njaa. Ukiwa na katiba nzuri una uhakika wa kulima, unapata mavuno. Ukiwa na katiba nzuri mbaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kiongozi wa CCM, fisadi wa CCM akipenda shamba lako anakuja anasema kesho waondolewe. Sasa sisi hatutaki nchi yetu tuishi kwa mashaka, tunataka nchi yetu tuwe na uhakika. Moja, ulinzi wa rasilimali ardhi, wananchi tuwe na uhakika wa kuimiliki. Lakini pili, rasilimali za nchi zetu zitunufaishe. Hapo sasa ndo patano. Rasilimali za nchi zetu fanyeje? Zitunufaishe. Watu wa Lupiro na wapeni mfano mdogo sana. Mkiwa na shamba la ukoo, shamba la nani? La ukoo. Babu na bibi wamefariki, lakini bibi na babu walizaa baba zetu na shangazi zetu 15. Siku shamba lile la bibi na babu, akitokea mtu ataka kulima, kinachopatikana wanaogaiwa ni nani? Ni watoto wa bibi na babu wote. Huo ndio unaitwa mgawanyo wa rasilimali. Sisi wote tunaohusika na shamba hili tupate kidogo kidogo. Ikitokea mjomba wetu mmoja mjanja mjanja, yeye akaleta mwekezaji alime hilo shamba la babu na bibi, sisi shangazi zetu na wajomba zetu na baba zetu wanalima kwingine, lakini mjomba anatumia lile shamba, akipata mavuno wanasema gunia 10, gunia moja la mjomba, si ndio? Tunategemea lile gunia tukipata la gawio tugawane wote watoto wa babu na bibi. Huo ndo mgawanyo wa rasilimali. Ni hivyo hivyo kwenye nchi. Tuna mbuga za wanyama, tuna madini, tuna mito, tuna maziwa, tuna bahari, tuna milima, tuna kila kitu kwenye nchi yetu. Tunataka wazungu wakija kuchimba madini, wakitumia rasilimali ya Tanzania, wakiangalia wanyama wetu, siku ya mwisho Lupiro tuone kwamba hii hela hii inatokana na mgawanyo wa rasilimali zetu. Kilimanjaro wapate, Morogoro wapate, kule Rukwa wapate, Mbeya wapate, Lindi wapate, Mwanza wapate, Shinyanga wapate. Huo ni mkataba wa wananchi na watawala. Katiba ya sasa hivi wanachimba madini, hela hatuioni. Wao wanakula kiyoyozi, wewe unakula vumbi. Hakuna mgawanyo. Tuna mbuga za wanyama, hatunufaiki. Badala yake Mwenyezi Mungu nchi yetu kila alichotugaia kimekuwa ni adhabu.